Bismillahi rahmani rahim. Anauliza muulizaji, nini maana ya jina la Kahlaan, na je, hilo jina ni baya kumwita mtoto au la? Na kama nimeshampa mtoto jina hilo, je, nini nifanye? Aljawab, bismillahi rahmani rahim. Ismu Kahlaan ismun arabiyun qadimun, jina la Kahlaan ni jina lenye asili ya Kiarabu na ni jina la zamani sana, yani lipo tokea zamani. Wal aslu fil kahli wal kuhula alshaykhukha, ay kibaru sin. Na asili ya neno Kahlaan katika lugha ya Kiarabu, neno alkahl au alkuhula maana yake ni uzee. Na baadhi ya watu wa lugha pia wametoa maana zaidi ya hiyo, wakasema vile vile neno Kahlaan ni sifa iliyokuwa imepita mipaka katika kuwa na nguvu zaidi. Ala kulli hal, japokuwa katika maana inakuja vile vile Kahlaan katika maana ya mtu ambaye wa huwa rajulu ashadidul kuhula, kwamba mtu aliyekuwa na uzee wa sana. Hizi ni katika maana za kilugha, lakini juu ya hayo yote watasema kwamba ismun qahtaniyun qadim, jina hilo la Kahlaan ni jina ambalo linarudi katika nasabu ya Kiarabu ambayo inakutana na Qahtan au asili ya Qahtan katika makabila yale ambayo ni yenye asili ya Kiarabu, basi utakuta nasabu yake inarudi kwa mtu anaitwa Qahtan. Na vile vile Kahlaan inarudi pia katika babu yao wa mwanzo au wa zamani akiitwa Kahlaan ibnu Sabai, ambaye ni abu adadin min qabaidi al-Arab, naye ni baba make waasili wa makabila mengi ya Kiarabu. Kwa jumla kwamba hakuna ubaya kumuita mtoto jina la Kahlaan, kwa sababu haina maana kwamba yeye atakuwa ni mzee au atakuwa ni mtu dhaifu. Hapana, kwa sababu neno hilo au jina hilo halina maana iliyokuwa mbaya, kwa sababu hata uzee ni sehemu katika hatua ya umri anaopita mtu, na uzee pia umepewa takrima kubwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na umepewa haki mbalimbali. Kwa hivyo hilo ni jina, lakini haliharibu maana wala halina madhara kumpa mtoto, na ndiyo maana kwa mujibu wa hadithi ya Rasulillah sallallahu alaihi wasallam iliyokuja kwamba hasinu asmaa auladikum, yafanyeni mazuri majina ya watoto zenu au watoto wenu, fa innakum tudauna yawma alqiyamati biasmaikum wa asmai abaikum, kwa sababu nyinyi siku ya kiyama utaitwa kwa majina yenu na majina ya baba zenu. Kwa hivyo Kahlaan hakuna ubaya, na ndio maana hata Waarabu tokea zamani jina kama hilo lilikuwa lipo na linatumika, na hali ya kuwa wao ndio watu wa lugha na fasaha na watu ambao hawapendi kuwa na sifa mbaya na hawakupenda kuwa na sifa za kuwa na kudogoshwa au kurudi katika daraja la chini zaidi. Wametumia jina hilo, na ndio ikawa yeye ndio baba wa Waarabu wengi ambaye ni Kahlaan bin Saba katika nasabu ya Waarabu. Mwisho kabisa katika jawabu hii kwa mukhtasar, vile vile maulama wa zama hizi na wengineo katika Waarabu wengi pia jina hili bado lingalipo na linatumika, na lau kama ingelikuwa ina maana mbaya, basi maulama pia wangelikataza, wangesema kwamba haifai jina hili kufanya hivyo, wala wasingewapa watoto wao majina, wala wao wasingejipa majina kama yale, Au ingelikuwa wangebadilisha majina yao kama ingekuwa majina kama hilo ni baya. Mfano katika hao mwanachuoni wa zama zetu hizi katika maulama wa nchi ya Oman, Sheikh Dr. Kahlaan Ibn Nabahan Al-Kharusi, yeye ni msaidizi wa mufti wa Oman na ni mtu wa alim mwenye ilmu ya kutosheleza, lakini hatukusikia hata siku moja kwamba anasema jina lake ni baya, kwa hivyo anabadilisha jina lake asiwe Kahlani tena. Hapana. Na katika sunna imekuja kwamba kubadilishwa majina yaliyokuwa mabaya inafaa kwa mtu kubadilisha jina lile, hata kama atakuwa mwenye kuitwa jina hilo ameshafikia umri wa utu uzima, lakini hajasikia hata mmoja katika walioitwa Kahlaan katika watu wenye ilmu na wengineo kwamba majina hayo mabaya wakabadilisha. Wal arabu hum afsahu nnasi wa a'lamu bil ansabi, na hao Waarabu wenyewe ndio watu wa lugha na ndio watu wa fasaha na ndio watu wenye ujuzi wa kujua zile nasabu. Kwa hivyo hakuna tatizo lolote kumwita mtoto jina hilo, na wala usibadili jina ila ukipenda mwenye kwa khiari yako, wala hakuna haki ya mtu kukulaumu kwa kumuita mwanao jina la Kahlaan. Mwachie jina hilo atumie, na hakuna dhima yoyote wala dhambi yoyote kwa jina hilo, midhali ni jina ambalo halina maana mbaya la kilugha wala kisheria. Wallahu ta'ala a'lam.